Mtendaji wa kijiji yuko wapi? Mtendaji wa kijiji yuko wapi? Alafu wewe ni mwanamke mwenzangu, na tumesema hapa mwanamke akipewa kazi anafanya vizuri zaidi kuliko mwanaume. Nilifanya ziara ya kijiji hiki nikasema mabonanza yote huko yatolewe kwenye makazi ya watu, watoto hawasomi.
Tulifanya hivyo mheshimiwa.
Mabonanza yote yameondoka, hayajaondoka? Mabonanza yameondoka, hayajaondoka? Jibu swali.
Ndugu mheshimiwa, ni kweli ulitupa agizo la kukutana na wenye mabonanza ambayo yapo sehemu ambayo sio kwenye baa. Tukakutana nao, tukawaita, mimi pamoja na mtendaji kata, tukakaa nao. Tukawaambia mabonanza yenu yanatakiwa yatolewe. Wakasema mpaka Wachina waje kuyatoa. Lakini yale mabonanza na kuhakikishia wameyatoa, yapo vyumbani mwao. Sio kwamba watu wanacheza.
Mabonanza kwenye maeneo ambayo sio baa, watoto wanacheza hawachezi? Mwenye ushahidi aje hapa. Niletee mtu mmoja hapa ambaye anihakikishie kwamba yapo na watoto wanacheza. Aje hapa.
Ishu kubwa ilikuwa ni kwa mtendaji kata, sio kwa mtendaji wa kijiji. Hilo napenda kuliweka wazi. Sawa? Taarifa hii ilifika kwa mtendaji kata na ukampa kiusahihi kabisa katika ule mkutano. Akasema atatekeleza. Siku na siku tukakutana katika mkutano wa kijiji, tukamuuliza mtendaji kata, vipi ulivyoagizwa wewe na mkuu wa wilaya mkubwa nani? Mbona agizo hujalitekeleza? Akasema nitatekeleza siku ya Jumatatu na kuthibitishia kama mguu wangu utavunjika uvunjike, nitakupeleka kila kwenye mabonanza yanapochezwa. Mabonanza yanachezwa na watu wamewekewa sola. Vinavyotuuma ni vile ulivyoagiza wewe, na isitoshe anapita njia za chini anapiga maokoto, ushahidi nao. Sio mtendaji wa kijiji na Yesu unamwonea. Ishu kubwa ni mtendaji kata. Sina nidhamu ya woga, sina nidhamu ya woga.
Mtendaji, mabonanza nilitoa maelekezo yawepo tu kwenye mabaa na sio kwenye makazi ya watu. Mabonanza yanaendelea hayaendelei?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ulivyoagiza agizo tumelitekeleza, na kama alivyosema mtendaji, kama ulivyosikia kwamba yani inaleta tabia kwamba ukimkamata mtu unampeleka ndani. Nimeongea na mkuu wa kituo ndo analifanyia kazi, tuwakamata wale ambao ndio kwa maagizo. Aliniambia niitishe kikao niwaambie
Mabonanza yapo
kwa baadhi ya kama watu wawili hivi wamenikaidi. Nimemwachia, nimetoa agizo kwenye mkuu wa kituo ili awashughulikie tuwapeleke mahakamani. Ndio kazi tulioifanya.
watu wawili.
Wako wawili, lakini wengine wote hao wako kwenye mabaa yao na wanaendelea kama tulivyokuwa tumenani. Kwa hiyo nimetoa taarifa kituoni, nimeongea na mkuu wa kituo, ameniambia niwaite kwanza, na tumefanya hiyo kazi ya kuwaita. Baada ya kuwaita, nimemwambia sasa hawa hawanisikii kama unavyosikia. Ukimkamata mtu kidogo anasikia kazi ya kutia watu ndani, naomba unisaidie na wewe. Kwa hiyo tumekubaliana na mkuu wa kituo, anasema nitafanya operation hiyo, tutaifanyia kazi wataji. Na hiyo unaosema kama wanacheza wao kwa kujiba, mimi sipo, na huo usiku sio saa hizi.
Jamani, mabonanza yanayochezwa ni mawili tu yaliyobaki. Sio mawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba kabla hatujaenda Tungamaa tupite kwenye bonanza moja tu liwe mfano kwa siku ya leo. Kilio cha Mheshimiwa mbunge, kilio cha Mheshimiwa mbunge,
DC Mokoto tunazingatia.
kilio cha Mheshimiwa mbunge, vijana wetu wasome. Kilio cha Mheshimiwa mbunge, vijana wetu wasome. Anatamani vijana wetu waje kuwa kama yeye siku moja na pengine zaidi ya yeye. Hatuwezi kusomesha watoto kama kuna vitu kama hivyo ambavyo vinawachukulia muda badala ya kwenda shule.
Wengine wanaiba mapesa majumbani waende kucheza mabonanza. Hili swala halina mjadala. Tutatoka hapa tutaenda bonanza la kwanza, mimi nitatoa mfano. Na tukimaliza hii ziara kesho, tutapita bonanza moja baada ya bonanza jingine. Nyinyi inaonekana kazi zimewashinda, mtashughulika na nyinyi. Kwa sababu kama wewe jambo limekushinda unatakiwa uniambie mimi nilikupa maagizo. Bwana DC, hili jambo limenishinda, njoo mwenyewe. Haya mambo ndio wanafanya watu wanaichukia CCM wakati rais ameshamaliza kazi yake, mbunge kashamaliza kazi yake. Hili halikubaliki. Hili halikubaliki. Mimi nawaambia ndugu zangu wananchi, mimi nawaambia ukweli. Kwa mfano hapa kuna changamoto. Taarifa nilizopewa jana, Mwera siku ya tatu sasa hivi hakuna maji kwa sababu hakuna umeme. Transformer limefanyaje? Limeanguka. Kuna mtendaji wa kijiji hapa, wakata, afisa tarafa. Mimi taarifa hizo nimezipata jana. Mtakuja kumlaumu Mama Samia? Mtamlaumu mbunge? Mtamlaumu diwani? Hawa kazi zao wameshamaliza. Sasa mimi nataka niwaahidi watendaji wote wazembe Mwera tutawaweka pembeni, tunataka watu wanaotaka kufanya kazi.